Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hali yako itakuwa iko bomba kabisa na karibu sana. Na unafahamu kwamba kwa sasa Tanzania jambo ambalo linazungumzwa zaidi ni kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao kesho watacheza dhidi ya timu ya taifa ya Algeria, Mbweha wa Jangwa hawa, mechi ambayo itapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Na unafahamu kwamba Tanzania wanaisaka tiketi ya kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2023, michuano ambayo inataraji kushika kasi huko nchini Ivory Coast. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Hapa ninaye shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Mashaka Kapingo maarufu mzee wa Uto.
Yeah, Muhehe OG. Yes, haujakosea mwanangu.
Uto Pix. Shwari.
Hii inaitwa peace and love.
Peace and love.
Tanzania bila Tanzania ni yani nakwambia Tanzania imara ni mimi na wewe.
Peace and love and joy.
Sasa kama utakuwa umejitenga, ina maana wewe utakuwa sio Mtanzania.
Mimi na wewe ni kitu kimoja.
Yani ni mimi na wewe ni kitu. Sasa tuungane ili ni kitu kimoja, haina maana, oh, haina maana tutengane.
Kimoja. Katika kibao na mimi na wewe ni kitu kimoja.
Taifa Stars kesho ipo uwanjani, haina maana, oh, haina maana tuitenge. Mimi na wewe twende uwanja wa Taifa kesho, haina maana, oh, haina maana tuitenge. Sababu tunayo uwezo, tunao nia, tunayo. Kama wao wameweza na sisi Tanzania tushindwe tuna nini? Mimi nakuhakikishia mwaka huu piga kifurufumbi, lazima tuchukue tiketi ya kufuzu kwenda kucheza michuano ya AFCON itakayocheza pale Ivory Coast.
Ivory Coast.
Kwa sababu gani? Haiwezekani wadada watushinde. Dada juzi unaona tayari kashanyakulia tiketi ya kwenda kucheza kombe la dunia kwa upande wa wanawake. Ni jinsi gani wadada wamejipanga, na anayeweza kuweka lotia maguu kwa wale wadada, naomba aje hata huko kwenye timu ya wanaume awekeze, aingie kwa miguu, kwa mikono, ikiwezekana aingie mwili mzima mzima, kwa sababu itakuwa ni fedheha wadada waende. Unajua taifa hili hata ukiangalia kwenye logo ya pale Ikulu kwenye ile shilingi inasema bibi na bwana, Adamu na Eva. Sasa kama Eva, kwa sababu wanasema mnavyokwenda kati ya Adamu na Eva mnavyokwenda, basi wote lazima muende kwa pamoja. Sasa kama Eva ameweza, we Adamu unashindwa una nini? Kama unavyoona juzi juzi hapa limekuja kombe la dunia, sisi kama Watanzania tunaliangalia lile kombe, roho zinatuuma, tujawahi hata kushiriki. Kila siku tumekuwa wasindikizaji tu, kombe linapita tu, linapita tu. Kwa hiyo ilitakiwa kipindi na sisi tunyakue tiketi ya kwenda kucheza mechi za kombe la dunia. Inakuwa inaleta faraja, kwa sababu unajua bendera ya taifa inavyokuwepo pale Qatar, ina maana unaitangaza Tanzania. Lakini kama kila siku tutakuwa wasindikizaji tu, tuachane na mambo ya vilabu sasa, twende na timu ya taifa. Kama kuna vinchi mimi navishuhudiaga kwenye michuano ile, kuna vinchi ambavyo ni vichanga. Tanzania ni moja kati nchi yenye amani, na Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zina nguvu kuliko vile vinchi ambavyo unaviona vinashiriki michuano ile, lakini vimeenda kushiriki. Sasa ukiwa kama Tanzania yenye nguvu, kwani tunashindwa kupeleka timu kule? Kwa nawaomba kama Watanzania, dua zote siku ya kesho, siku ya Jumatano mida ya saa 1, twende uwanja wa Taifa kwa wingi, twende tukaipeperushe bendera yetu ya taifa, tuseme Tanzania imara ya mimi na wewe. Kwa sababu
Sasa unavyoona wale mbweha wa jangwa wanapigika
nimekwambia hivi, kila kitu ni mipango. Hivi ni nani, nakutolea mfano wachezaji wadogo wadogo. Hivi ni nani ambaye alikuwa anategemea Mpole angeweza sasa hivi mpaka anataka kusajiliwa? Kuna vilabu ambao vipo nje vinamtolea povu Mpole kutokana na nini? Ni kujituma. Kwa kila kitu waga kinakwenda kwa kujituma. Ukiweka nia, ukiweka nguvu kwamba unataka kitu fulani, jambo fulani, basi wewe utakuwa kile kitu utakiona kama kwenda kunywa uji tu, tena uji ule mwepesi. Unaona hata kama ukawa mzito kiasi gani. Nani ambaye alikuwa anategemea Mpole angeweza kung'aa? Unamuona dakika ya pili tu kule nani pale alivyocheza na wale Aljawa. Dakika ya pili ni jale, dakika ya pili Mpole akaonyesha kwamba mimi sijaja kubahatisha kimpira, najituma kwenye ngazi ya vilabu mpaka kwenye timu ya taifa.
ni jaa wale. Akainama akainuka.
Alivyoinama, alivyoinuka imo. Lakini sema kama kidogo, kama unajua sisi, unajua kinachowaponza wachezaji, unajua akishapata kigoli kimoja huwaga kama wameshakuwa wameridhika. Unajua siku zote mtoto mmoja sio mtoto. Mtoto mmoja shetani anamtaka, mtoto mmoja wewe mwenyewe mzazi unamtaka.
Kila mmoja anamtaka yule mtoto. Kwa hiyo inatakiwa urudi kama defense. Umeshapata goli zako 3, 4 hapo kidogo, lakini hata hivyo usijidefense sana. Kama unavyoona nani hivi, nani alikuwa anategemea yule Adebayo angeweza kukabana na Kibwana mpaka leo hii, sijui alikuwa Jobu yule, mpaka leo Adebayo anaota, anakuambia yule jamani hatari. Sasa wakipatikana wachezaji kama wale kama sita, bwana, muda wote tutakuwa tunanyanyua bendera ya taifa. Na tunataka viongozi, yani viongozi wa TFF, hata upande wa rais, sekta mbalimbali za michezo ziweke nia kwenye timu ya taifa. Unajua wachezaji wa asilimia kubwa waga wanashindwa kujituma, labda inawezekana kwenye mambo ya kuwezeshwa. Kuwezeshwa nako kuna tia hamasa. Unaona? Asikudanganye mtu.
Na sasa hivi mambo yako vizuri, sinaona hata wanapokaa.
Na ndio maana nimekwambia tunataka kabla malizi nani Zakaria, kabla hajamaliza uongozi wake hapa TFF, tunataka aweke historia na yeye kwamba kwenye uongozi wa Zakaria aliweza kuingiza timu kwenye michuano ya AFCON. Tena ikiwezekana sio kuingiza timu tu, inatakiwa tunakwenda pale kucheza Ivory Coast, alafu mwisho wa siku tunaligaragaza jitu pale kwenye michuano hiyo, alafu Watanzania kama Watanzania tunajua kwa Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere pale International Airport, tunalisubiri kombe likirudi na timu ya taifa, huku tukiimba Zakaria, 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 umeweka nia na imewezekana, timu ya taifa imeleta kombe Tanzania. Unaona bana. Na hiyo sio kuweka mipango tu kwamba tutakuwa tunamshangilia tu Zakaria. Hata Zakaria naye inatakiwa apate nguvu kutoka kwenye serikali. Kama ulivyoona juzi juzi mama akazungumza pale kwamba Watanzania tunacheza mpira mwingi, lakini kwenye kumalizia tunafeli wapi? Kwa sasa huyu Zakaria akiweka, tukishasema hivyo kwamba ameweka nia, alafu na serikali ikamuongezea nia, kwa tunasema uongozi wa Mama Samia wa awamu ya 5 si ya 6 aliweza timu ya taifa iliweza kubeba kombe kule nani Ivory Coast.
Kwa sasa hivi kwa lile kosi letu lile pale mbele kesho waanze nane na nane, afu wale Algeria Waarabu pale waipate ile hali ya hewa yenyewe ya Dar es Salaam.
Unajua nini? Unajua hata mechi ambao wale vijana walioanza juzi kule nilikuwa naangalia kwenye TV. Sema TV yenyewe nilivyoona ina scratch scratch. Nikaona ngoja nikasikilize nyumbani kwenye redio. Lakini niliweza kusikiliza mwanzo mwisho kwa mpira. Kiukweli timu ya taifa iliyocheza juzi kule na Algeria, yani kwa kweli ilijitahidi. Kwa hata hiyo siku ya kesho, siku ya Jumatano, wachezaji wale nilikwambia hivi, jamani, wachezaji si ndio hao ambao wapo kwenye hivi vilabu vya kwetu hivi ambao wanapambania kwenye vilabu vyetu, si ndio hao hawa? Au kuna mchezaji mwingine waga anatoka mbinguni anakuja kwenye klabu anakuja huku kwenye timu ya taifa, si ndio hao wapo kwenye vilabu ambao kila siku tunanyanyua kwapa? Kwa hawa hawa hakuna kumtafuta mtu mwingine. Kinachotakiwa wakiona bendera ya taifa ni kujituma basi, kwa sababu hata nikikumbuka baba wa taifa wakati anaenda kumpiga Idi Amin, watu walianza kumbeza akwambia, yani wewe ukashindana Idi Amin, unaweza kumpiga yeye? Mwalimu Nyerere alitoa kauli moja, alisema nia ninayo, sababu ninayo, nguvu ninayo, subiriani nikamfumue Amini dada bana. Idi Amin alikipata cha mtema kuni, Idi Amin kakimbizwa pale. Kwa hata sisi wachezaji wetu hawa hawa akina Kibu Denis, akina Mpole, akina Jobu, akina Manu, hawa hawa wanaweza kuipeperusha bendera ya taifa. Kinachotakiwa ni kujituma, si vinginevyo. Na sio kama wajitume wachezaji kama wachezaji, hata sisi wa Tanzania, yani mashabiki, mpira huu wa miguu bila support ya mashabiki si chochote, si chochote. Na ndio maana ukiangalia wakati naanza kuzungumza nilisema kwamba Tanzania imara ya mimi na wewe. Huwezi kumwachia mchezaji kama mchezaji anakuja kunyanyuka kwenye majukwaa kule, anaona watupu, anakuwa anacheza wapweke. Kwa tuachane haya mambo ambayo ya makarne. Tanzania sasa shabadilika. Twende na awamu ya 5, kazi iendelee. Twende tukaligaragaze kesho linaija pale.
Bwana, shukrani sana.
Tanzania imara. Na waomba mashabiki wale wote ambao walikuwa wanasema mzee, sisi tunakusikiliza wewe, nikamwambia nasa, nawaambia kuanzia sasa hivi kupitia Mpenja TV. Nipo hapa leo, nimetoka pande za Majoe kule, nimekuja kwenye ofisi za TFF kuja kuhamasisha mashabiki wenzangu na Tanzania wenzangu. Kesho ikifika, kama natoka mbali, ikifika saa 11 sasa kujongea uwanja wa Taifa, maana yule tunakwenda kumgaragaza. Yaani mimi na uhakika kabisa kwa jinsi nilivyomsikiliza kocha kazungumza pale, na nikizungumza nikichukua yale maneno Mama Samia alizungumza juzi, na nikizungumza nikiangalia uongozi wa Zakaria, hakika kesho tunaondoka na pointi 3 na goli 3, yani pungufu 3, lakini kuanzia 4 kesho tunamgaragaza kesho.
Shukrani.
Nia tunayo, sababu tunayo, Tanzania imara ya mimi na wewe. Mimi naipenda Taifa Stars, wewe je?
Na mimi naipenda Taifa Stars, timu yangu ya taifa, najivunia na ni fahari yangu. Huyo ni Mashaka Kapingo, shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, maarufu zaidi kama Mzee wa Utopolo, na anakuambia mambo yatakwenda vizuri na mechi ni kesho, muda ni saa 1 kamili za usiku. Mimi ni mwamuzi wa kati, nakumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Ukihitaji kuweza kupata ulinzi wako basi unaweza kuwaona, wanapatikana Instagram kama K4S Security, na vile vile pia kumbuka tunao Mapembe Cargo. Ukihitaji kuweza kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania, basi hawa jamaa ndio miamba, wanasafirisha na kufikisha mzigo wako ukiwa salama na kwa wakati. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote na raba kali, wanapatikana Dar es Salaam Kariakoo, jirani na Big Boni Sheli. Tunao pia Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, vitu kama tiles, manake Mbeya kule wanaita marumaru ile. Ukihitaji kuipata basi Josen Traders ndio jibu lako, na wanapatikana Buguruni Chama, jirani na kituo cha daladala pale Buguruni Chama. Na kizuri kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi bwana kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo. Baada ya miezi mitatu ukiwekeza kwenye akaunti ya kampuni, basi wanakupatia mzigo wako na usafiri bure mpaka pale ulipo, iwe Dar es Salaam na mikoani kote, usafiri huko wanahakikisha mzigo wako unafika. Tunao pia Vunja Bei, maduka yao yanapatikana Tanzania nzima. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na klabu ya Simba kwa hapa nyumbani Tanzania. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya FAO na mitambo mepesi aina ya XCMG. Yes, mimi ni mwamuzi wa kati na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.